Hata kama ni Mtanzania mmoja mwenye haki, hatuwezi tukaminya haki ya Mtanzania huyo mmoja kwa jina la kwamba tuna sababu ya mwekezaji. Hapana. Lazima tulinde maslahi ya mwekezaji, lakini lazima tulinde maslahi ya Watanzania. Wale wenye haki walipwe fidia yao, na kama hamwezi kuwalipa waendelee nao na maisha yao kwenye eneo lao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe utusaidie jambo moja. Twende Magema tukachambue wenye haki wajulikane na waambiwe wewe una haki, wale wasiokuwa na haki waambiwe wewe huna haki. Tuseme hadharani. Mshauri wenu kutoka South Africa anapangiwa kulipwa dola 400,000, karibu bilioni, inaweza kuwa bilioni na kitu. Sasa kufungamanisha uchumi wa madini na sekta nyingine, dhana yake ni hiyo kwamba sisi tuna nchi tumetrain watu kwenye sekta ndogo ya umeme, kama hawapati kazi, hizo kazi zinaenda South Africa, kwa nini tunawatrain? Mimi nataka niwaambieni, na mwenyekiti wa tume ya madini, bahati nzuri nimekuja naye mzee wangu Profesa Kikula, mzee, usiruhusu hiyo biashara hiyo. Ila kama mnataka TANESCO atuandikie sisi kwamba bana hakuna capacity ndani, ruhusu, tutaruhusu.
Ninapenda pia kusema kwamba maelekezo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri tutayafanyia kazi. Kwa kawaida tunachofanya ni kwamba kukiwa na maelekezo yoyote tunafanya kazi kwa karibu na wizara na kamisheni ya madini, lakini pia na uongozi wa mkoa hapa na wilaya kuhakikisha kama kuna jambo lolote linapaswa kufanyiwa kazi linafanyiwa kazi na inafanyiwa kazi kwa wakati. Mathalan, migogoro ambayo Mheshimiwa Waziri amezungumzia ya watu ambao waliko kwenye maeneo ya mgodi, sisi tunachofanya ni kwamba kama mtu yuko kwenye eneo na yupo kisheria na kama hatujaingilia shughuli zake, tutahakikisha kwamba tunalinda pia haki za hawa watu. Kama ilivyo sasa hivi tunahakika kwamba tumeweka bafa na eneo tulilofidia tayari ni kama mita 500 na kitu, ambapo serikali inasema tufidie mita 200. Kwa hiyo tunahakika kwamba tunafuata sheria inachosema na wakati wote tutajitahidi kuishi kwa amani na majirani wanaotuzunguka.